Tunaenda kusoma Yohana 3:15. Soma. Hebu jaribu kusoma. Anakuambia usome na ukienda kusoma awachi usome. Soma.
Haya, nasoma Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda.
Yes, inasema. Tuende pole pole. Soma.
Haya, nasoma Yohana mlango wa 3 mstari 16. Kwa maana
Kwa maana
Kwa maana jinsi hii
awachi usome. Endelea kusoma.
Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda.
Aliupenda ulimwengu.
Amekupa kazi, ukienda kufanya kazi anaifanya.
Anaifanya mwenyewe.
Tunasema mbarikiwe sana. Asanteni kwa kutupokea. Baba, asante sana. Yaani hamkukuwa Nairobi. Mwili ilifika wakasema sisi ndo tunazika. Hapana, sisi ndo tunazika. Tukasema hapana, sisi ni familia moja. Tuongee, tukakunywa chai, tukacheka na tunashukuru Mungu. Venye pastor amesema sio Eric Omondi ameleta mwili, ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Yes.
Amen.
Amewambia ni Mungu ndiye ameleta. Juu ilifika mahali ikakuwa ngumu. Huyu msichana anaitwa Diana, huyu hapa. Mumuombee sana na mumbariki. Juu tulikuwa tuna give up. Tuliambiwa tupeleke pesa diaspora, tukapeleka ile pesa tulichanga yote over 500,000. Unapeleka pesa alafu unapigiwa the follow, wanasema ai, tumepokea pesa but sasa mwili haizi kuja. Mara oh wanataka kuchoma mwili, mara oh hatujaandikiwa barua, mara oh tunachoka. Lakini Diana alishikilia mpaka mwisho. So tunasema ni asante. Mimi sitaongea mingi sana. Mkiona niko na furaha. Najua tuko kwa matanga kwa sababu Mungu ametenda mema, si ndio? Mungu ametenda mema na pia mimi kule Nairobi juu sasa nimemaliza, sitaongea sana. Unajua huku kwetu mvua inaweza nyesha anytime, yeah? Hao watoto, yeah? Wapi yule mtoto mwingine? Kijana kwa Kuja kuja.
Kijana kuja.
Kule Nairobi nafanyanga kazi. Nafanyanga kazi na niko na wadosi wengi, lakini kuna mdosi mmoja ameniweka Nairobi sana. Natusaidia Mungu, pia ni mtumishi wa Mungu. Ni mdosi wa watu wanaitwa Golden Dreams Land and Properties, wanauza land huko Nairobi. Wamenipea kazi, wameniweka Nairobi, wananisaidia at least mimi pia nilipe school fees. Huyo mdosi ananisupport sana. Nikienda mahali kusaidia Wakenya ananiambianga usiende bila kuniambia. Sasa aliona hii story, anaitwa Fred. Fred aliona hii story karibu alia. Akasema ile story ya Saudi Arabia. Ile story ya hapa tuko wapi? Ishiru. Ishiru iko ndani ya
Vihiga County.
Vihiga County. Ile story ya Vihiga. Najua nafanya story mingi. Ile siku naenda na hiyo story ya Vihiga, hakikisha umenichukua juu Mungu ameniongelesha, nataka kubariki hiyo familia. Sasa mimi nataka nimuite hapa, amesema ndio nimemleta hapa. Aliona watu, kuna watoto wawili.
Amen.
Yeah? So nataka kumuita, anaitwa Fred Kahura, akuje atusalamie, aseme ile Mungu amempea, si ndio?
Wapi makofi yake jameni hapo simama.
Makofi tafadhali.
Chapa makofi ya kilo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Fred Kahura. Kwa yote Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Hata kama nafanya biashara na muogopa Mwenyezi Mungu. Sababu kwa yote kuna wakati utafika kama huu, sisi wote itakuwa sasa huu mwili utarudi kwenye mavumbi. Kwa hivyo kwa yote hata kwa ile tunapata kidogo kidogo, hata wale wanapata mingi, ile ya muhimu kabisa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Venye yote kunaenda, ananiambia venye haya maneno iko. Na mimi nikamwambia ndugu yangu Eric, hata kama tunafanya biashara tuweke kwanza biashara kando, tuweze kusimama na ile familia, because hilo ndio la muhimu sana. Na mkiangalia wakati kama huu unapata kama ingekuwa wakati tunaongea maneno ya 2027 kutoka MCA mpaka president wangekuwa wamepanga laini hapa. Lakini si maneno ikiisha tunapatana nao kule mwisho. Lakini sisi ambao tuko hapa ni jukumu letu tushikiliane, ushike huo mwingine bila kutaka kujua yeye ni wa Nandi County, Vihiga County, Kisumu County, Kiambu County. Si nimetoka Kiambu County. Lakini niko hapa.
Yeah.
Kwa hivyo sisi ni Kenya moja na sisi ni binadamu.
Kabisa.
Hilo ndilo jambo la muhimu. Lakini kwa yote tumuogope Mwenyezi Mungu. Tuseme this glory is not about, as our pastor, our reverend has preached, it's not about us, it's about God.
Amen.
I remember my cousin, na ndio maana nikaambia Eric, alikuwa amekwama kule bado Saudi Arabia. Akaaga kule, akakaa mwezi moja, miezi miwili, akakaa mwaka mmoja. Tukafanya hema.
Ya matanga mpaka tukaacha kuomboleza. Because mnaomboleza mwili ambao hujui utafika namna gani. Lakini sababu yake Mwenyezi Mungu, and this where I usually challenge those who are even in parliament, can we have a system whereby Kenyans watakuwa
Wakenya.
Kwa nini uchomwe na uko na kwenu? Kuna mchanga hapa, si hapa tumepata kaburi? Si mtu aletwe nyumbani. Watu waomboleze wamalizane, ndivyo tumpumzishe. Naye Mungu afanyie familia mambo mazuri. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia mama, hii safari umelia ya kutosha. Lakini leo hata kule kwetu sitaki. Lakini tunataka kufanya maneno ya kwamba ndoto la mzazi lilikuwa gani ndivyo aende kule.
Kabisa, mtoto asome.
Si ndoto lilikuwa watoto wasome?
Kabisa.
Bas, ni jukumu letu hawa watoto wasome mzazi akiwa ama
hayuko.
Ndio maana sasa tumeachwa. Ni jukumu letu. Mungu atutumie sisi ambao tuko uhai. Tumwache sasa yeye apumzike. Si ndio? Roho yake ipumzike, lakini ipumzike ikijua watoto wako na haki. Unajua kwa nini maroho huwa inatambatamba? Sababu hakuna haki.
Kabisa.
Tunaelewana?
Yeah.
Lakini ile roho ipumzike ikijua watoto wamefanywa haki. Ukisikia maneno kama haya, sisi hata kama tuko na wazee tuliomba nafasi tu, tulikuwa tunaenda kule kwa CDF tunafukuzwa. Sisi, mimi nakumbuka mimi nilifundishwa na masista. Lakini mtu mmoja, acha nikwambie kitu moja Eric, sijai kuambia. Mtu mmoja ndugu yangu, wakati sisi tulikuwa kwa system ya kufundishwa na wale missionaries, wale masista. Mtu mmoja akashikwa na wivu wa kijiji, mtu mmoja wa kijiji akaona kama sisi tutaenda sana, tukaenda tukatolewa kwa ile orodha. Tukaambiwa hapana, usomesha hao watoto. Lakini wakati huo hatuna mbele wala nyuma. Lakini Mungu, Mungu tu, Mungu Saa hii hawa wanaingia kwa system yenye mimi nitakuwa nafundisha.
ni Mungu. Amen. Wapi makofi jameni? Maneno matamu, maneno mazuri ya kujenga.
Hawa watoto pahali ambapo mzazi wake alikuwa anataka kwenda, zile nchi za kigeni, ile mlango mzazi wake alifungua, hawa watoto wataenjoy bila kusumbuliwa.
Amen.
Hatuwezi lipa gharama alafu watoto wetu wapitie wagharamike. Hapana, Mungu si wa namna hiyo. Hapana, Mungu ni Mungu wa haki, si ndio? Kwa hivyo Eric, mimi hawa wachukue report form, lakini report form na school fees tushughulike. Tushughulike. Wacha. Na hata kama hapa kuna mwalimu aambiwe. Mwalimu uko hapa. Kabla hata ufikirie mtoto afukuzwe, nipigie simu. Nipigie simu. Na mimi nitachukua namba yako na uchukue namba yangu. Mimi school fees tushughulikie nani?
Watoto.
Hawa watoto. Na kwa hiyo Mungu atatubariki.
Amen.
Si ndio? Na sababu nayo baraka, acha niwaambie, si nyinyi wote mmekuja ndivyo tuweze kupumzisha mwendazake. Na mimi nataka nisaidiwe, sitaki kutumia kofia yangu. Nataka nisaidiwe na kabag mahali.
Leta kikapu.
Nataka tufanye haki moja.
Shemasi, leta kikapu hapa haraka, tufanye mchango huu. Shemasi, kimbia.
Nataka tufanye haki moja.
Kimbia kuleta kikapu mara moja.
Sababu huyu mtoto lazima aende shule bila wasiwasi. Huyu mtoto atasoma kama mtoto mzazi wake ako uhai. Ndio utafanya hivyo? Si ndio?
Sawa hiyo.
Hawa watoto, unaona? Hawa watoto watasoma kama watoto wa wadosi. Sasa tunageuza system saa hii. Na mimi nataka pia wewe uchukue hii baraka. Sababu kama kuna baraka ingine unaweza chukua, najua kuna ile ya mchungaji tubarikiwe tukienda nyumbani, lakini kama kuna yenye unaweza chukua ni hii. Kama uko na kitu, weka hapa. Kama uko na kitu, weka hapo. Na hiyo sio ya school fees. Kama uko na kitu, weka hapo. Na usitake kujua uko na kitu kidogo namna gani. Usijiulize uko na kidogo namna gani. Hata Mungu alisema yule alikuwa na nini? Ile kidogo. Hakuna, hakuna, hakuna Kama wewe hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna.
Amen.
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 Wasirudi wakiwa sanduku.
Amen.
Na warudi wasomeshe watoto wao, wasaidie watu wao, na Mungu sisi wote atubariki. Asante sana Bwana Eric, asante sana ndugu yangu. Asante sana hata kwa kukubali mwito. Unajua hii ni kukubali tu.
Yeah, hii ni kukubali.
Unajua hii hainanga malipo. Unajua hii ni kama ile ya msalabani. Beba, hii ni kama ile ya Yesu. Hii ni kama ile ya watume. Wanamuuliza, sasa sababu wewe tunakufuata. Wewe kwanza, hata walimsimamisha. Wakamwambia, "Tunataka tusemezane kwanza. Tunataka tujue sababu tunakufuata.
Tutapata nini?
Tumeacha sisi samaki zetu, tumeacha gold, tumeacha mali yetu. Hebu tuambie, tutapata nini pale mwisho?
na
Malipo ni gani?" Nikwambie ndugu yangu, when heaven will be celebrating angels, you will be one whom we shall celebrate, all of us in heaven. God bless you. Mungu aendelee kukutumia, Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukupa kibali na roho zote ambazo zinaweza ongea kinyume na hii kazi ambayo unafanya, tunazikomesha katika jina la Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki na awatendee mema. Asante. Thank you, my brother.
Asante sana. Wapi makofi ya Fred? Mimi nimeshukuru sana. Baba asante, Diana asante, mtumishi asante, wanavijiji asante. Mimi nimeshukuru, mubarikiwe sana. Kila mtu mwenye ametusaidia hapa, anko, asante. Lawrence huyu anachukua video, huyu ni manager wangu, huyu Diana ndiye anajua story yake. Hao wawili, huyu na huyu, inafaa hata waoane.
Kabisa.
Wamepigania hii nini sana.
Kabisa.
Nasema ni asante, Mungu awabariki. God bless you. Asante sana.
Amen, Omondi. Wewe pia Mungu akubariki sana.